Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, sema ni kunoma we. The way watu wamemwagika pale hivyo kwenye comment section ya Oga Obinna after Obinna kukuja pale hivyo kwenye mtandaoni na kuweza kupost yule mtoi ndo imeweza kunishangaza sana. Na some of the things that watu wameuliza pale hivyo kwenye comment section, because there's some of the questions that watu walikuwa wanauliza pale hivyo Oga Obinna after Obinna kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kupost yule mtoi na pia kufanya tunasemaje, kufanya face reveal ya yule mtoto na pia kuambiana jina ya mtoi. There's some of the questions that watu walikuwa wanauliza sana Oga Obinna wakitaka kujua that who is the mother of this kid, because huwezi kuja kuintroduce mtoto peke yake na pia mamake yako, basi ungekuja pia na mamake uintroduce mamake pale hivyo pia watu waweze kujua mamake. The first thing that huwa nasema, na there is a video that niliweza kufanya jana, nika some stuffs nikiwaambia that sio lazima saa zingine pia like kuintroduce mtoto plus mama, because inaweza kuwa Obinna alikuwa anataka kuintroduce mama lakini mama apendi kwa pia kwenye mtandaoni, because sio kila mtu anapenda kamera, sio kila mtu anapenda kuonekana kila place, because pia saa zingine inakuwa ngori kidogo because once ushaonekana Obinna, tuseme for example amekuja pale hivyo akaintroduce mrembo wake pale hivyo akapeana jina, hapo ndo sasa issues zinaanzianga, hapo ndo ngori inaanzianga. Yeah? Inakuanga na options mbili, ya kupendwa na ya kuchukiwa. Na the first one yenye pia inakuanga lazima ni ya kuchukiwa. Lazima watu watakuchukia before wakupende. Inakuanga hivyo by the way. Before watu wakuchukue vizuri, like before watu waanze kupenda ama waanze kukuzoea, lazima watakufanya aje? Watakuchukia first. So there's some of the questions apart from that yenye watu walikuwa wanauliza Obinna, because hii si video kama ile ya jana. The other video ya jana ilikuwa at least Obinna alikuwa amechangamka kidogo pale hivyo kwenye video, but hii yenye ameweza kupost leo, Hebu chini hii video. Hii video ukiona vizuri, kuna venye Obinna alikuwa ameboeka, ya like alikuwa ameboeka hata after watu hiyo waliweza kulala pale hivyo. Unaweza ona Lola ndio huyo hapo hivi, na pia ndio mtoi mdogo hapa hivi wamelala wote. Na the person mwenye alikuwa anachukua vida ni kijana wa Obinna, yeye ndiye alikuwa anachukua vida pale hivyo, but kulingana venye Obinna alikuwa anakaa mtu anawaza sana. Yeah, alikuwa anakaa mtu anawaza sana. Na pia kupitia pale hivyo kwenye comment section kuna some of the fans wenye walikuwa wanauliza Obinna that hey manze, issue ni gani bana, rada ni gani, because the way tunakuona like yuko na hiyo furaha, like inakaa uko na some stress that zinakusumbua akili kidogo, pengine tuambie issue ni gani? Yeah, because ulisema unataka kuadd mtoi, ndio mtoto uko nao hapo, kwani itakuwaje tena uko na stress zingine, kwani rada ni gani? So after that Obinna aliweza kufunguka, because pia inakuanga fiti. Once ushafunguka unapatanga mambo zingine zinakuwa fiti, because mimi nasemanga that unaona kitu ukiwa nao kwa roho, like utaki kushare na watu wengine, hapo ndo unapatanga hiyo stuff inakuumiza sana, like unapata inakusumbua sana na sio rahisi itoke kwa mind. But once ushafunguka, like ushaamua tu, acha ni share na watu some of the things that zinanisumbua mind, hapo ndo unapatanga like mambo zinakuwa fiti. Like once ushasema ina release na inaacha mind sasa ikiwa free, like mind ikiwa free, and also from there unapata like kama ulikuwa na some stress about one or two stuffs, because kila mtu anakuanga na stress. Niliona some of the people walikuwa wanauliza that hey manze, wewe uko sawa, uko na gari, uko na kazi, uko fiti, pesa zinaingia, tena stress unajipea nini? Guys, kila mtu anakuanga na changamoto zake, kila mtu ako na some of the things that zinamsumbua akili. Unaweza kuwa na pesa na bado kuna vitu zinakusumbua akili sana sana sana. Inakuanga hivi, ona once pesa imeanza kuingia, hapo ndo sasa mahitaji zinakuanga mingi. And also there's something that watu wanafaa kujua, Obinna ni mtu wa family, so akona family, there's those kids wana depend kwake, and also sala, nini tuseme aje, makids wana depend kwake, wanataka food, school fee pale hivyo, and also akona mahitaji zake, akona wafanyikazi, akona lot of things that pia zinamtegia. Sasa zingine pia haikuangi ati mtu akona mawazo because of ati mtu mwenye akona doa hafai kuwa na mawazo. Kila mtu, kila binadamu akona mawazo. Hata saizi ukiwa na mita ngapi kwa akaunti yako, utakuwa tu na mawazo because the more dough zinaingia, the more mashida pia huwa zinakaa mingi, inakuwa ngori. But kulingana na venye I think tu ilikuwa tu ile ya ile uchovu, because kuna time unapatanga umetoka job umechoka kama kitu ingine, like umechoka hadi unashangaa rada ni gani. Alafu saa hizo pia unapata watoi nao hawatakai kutambua, yeah, because unaona hata after Obinna aliweza ku amechill pale hivyo, umeona kina Lola wamekuja wakamlalia, so watoi hawatambuagi. Na pia the way mnajua the way Obinna anakuanga na watoto wake, like ni mtu anapenda watoto, and that's why unaweza ona like kila time anatembea na watoto wake, anawapeleka shule, siku ya church anawadrop pale hivyo church, nini nini, vitu kama hizo, because anapenda sana watoto, na watoto ni baraka by the way. Mnaweza ona the way life ya Obinna huwa inakuanga like, yeah, hiyo ni baraka, like ukiwa na watoto na pia Mungu anakupeka watoto kama anajua. Mungu hawezi kupea watoto alafu tena kuache uanze kuteseka na hao watoto. Atakupea watoto na unasikiga mtoto na kuya na sani yake, atakupea mtoto na bado nakupea job kama una job. Kama una pesa, manjia zinafunguka tu direct, alafu mambo zinakuwa fiti. Hapo mmekuwa mkiona some of the things that Obinna amekuwa akifanya kwenye grao. Yeah, mnaweza ona because of hizo ni baraka zenye zinakuanga zimefunguliwa already na Mungu. Yeah. So niliona pia kuna something that Obinna aliweza kuadd pale hivyo kwenye comment section after kuulizwa that, hey buda, kwani umeboeka, rada ni gani? Akaweza kuadd pale hivyo akisema that yes, akona watoto, anapenda watoto, but there's something pia yenye anatamani sana, like hataki tu akuwe na warembo wengi, like tuseme for example saizi akuwe na warembo kama 20, anafaa pia mix wanaume pale hivyo, na there's something that pia ameweza kufunguka pale hivyo akisema that yes, akona warembo but kijana ni mmoja, so kenye inamsumbua pia ni venye atapata kijana, so at least wakuwe vijana wawili, but itakam. Unajua vitu zingine sisi wanadamu hatupangagi, vitu zingine ni sagodi tu ndo anapangaga, because sisi kazi yetu ni kusema, then kwa imani yetu Mungu anafanya mambo inakuwa fiti. Yeah, so mambo ni muda nitakuwa nawapea new updates about new things that zina trend pale hapo kwenye mtandoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.